Daddy, usiende.
Mzee, haifai hivi.
Nisamehe.
Nimesamehe mpaka nimetosha. Eh?
Daddy, nisamehe, sasa nitaenda wapi?
Utaenda kwako. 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 Na hata sasa nimechoka. Nyinyi endeni. Siwataki hapa kwangu. Wewe na mjomba wako.
Daddy, mimi siendi.
Ye. Ye. Wewe na mjomba wako tokeni muende.
Daddy, mimi siendi, nabaki na wewe.
Kama hamtaki kwenda,
Mimi sijaongea na Kelvin. Aki nisamehe.
hiyo ni yenu. Mama yako akikuja nitakuita, wewe enda tu kwanza.
Wewe samea mtoto wako ndugu yangu. Sasa kama akulilie mpaka magoti hivi.
Esther, Esther, kuomba msamaha si kulia. Nasikia? Kuomba msamaha eh?
Huyu hii yake ni vitimbi.
Sasa nikifukuzwa naenda wapi?
Umejua vitimbi?
Eh.
Anakuomba msamaha akilia saa hii. Lakini kesho ukikuja tu hapa utakuta makosa. Na makosa ile atafanya ni Kevin.
Atakuwa na makosa mengine. Eh.
Hiyo pasta hiyo.
Hello, what's up guys again, welcome again to Levyne TV, channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel, remember to like this video and also share. So guys, today I'm here with another episode. So nimekuja kupatana na Baba Esther hapa. So Esther jana mkiona aliweza kufukuzwa na akaambiwa kwamba aweze kutoka na aende kabisa. So tumeweza kurudi na Esther hapa na ameweza kurudi na uncle yake. So Esther amenipigia simu akaniambia kwamba angetaka ongea na babake. So babake amenipatia that heshima kidogo tu juu alikuwa amekasirika sana, but ameamua nipe hiyo heshima tuweze kuongea so that we can know on how to solve the issues. Juu hata issues zikiwa mbaje, we try to solve it, tusikie msimamo uko vipi na ameamua vipi na tujue vile kunaenda. So kuna wasee wamekuwa comment to Esther, Esther watu wamekasirika sana, wanasema like unasumbua babako na babako ana try his best ku make sure like uko poa na hakuna dad kama huyo, lakini wewe unampatia stress Esther. So Esther, hata nikiwa hapa like I'm trying my best Esther, like everything ikuwe poa, na kama ni mtu wa kurekebisha unafaa urekebishe. Baba Esther, mambo?
Oh, niko poa.
Aha, unaendelea aje?
Niko sawa. Nimetoka kazini. Napumzika hapa nje kidogo. Yeah.
So nimerudi na Esther hapa hivi.
Esther simtaki hapa kwangu. Nataka Esther aende kwa ile mzee wake. Nataka Esther aende aoleke. Sababu kila mara kile nimesema hasikii. Jana nimesema Esther aende aishi na mzee wake. Yule kijana abebe mizigo yake. Sasa hata sijui kwa nini unamrudisha hapa kwangu. Mambo ya hapa sitaki. Mtoto arudi kwake. Mimi nimemaliza mambo yake.
Huyo namjua huyo
Mjomba wake.
mjomba wake. Was he the guy mlisemanga like Esther aliendanga kwake ku
Huyu hata hafai aniambie chochote. Kama anakubali mtoto wa ndugu yake, si ndio? Aende, yeye ni daktari. Si ndio? Yeye ndio wa kwanza kutafutia mtoto dawa ya kutoa mimba. Sasa anataka mimi nifanye aje? Nitampeaje heshima na anataka kuua? Nitampea heshima namna gani?
mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Wewe ndo uko na chemist huku chini.
Mimi ndo niko nayo chemist. Yeah.
Unajua kuna juzi Esther ilifikia wakati fulani alikuwa anataka kutoa mimba na alikuja kwako. Ni jambo la kweli ama ni jambo la uongo?
Hiyo ni ukweli kabisa.
Ili happen aje?
Esther alifika hapo chemistry akanielezea kuhusu babake venye wamepelekeshana, ndo akafika hapo akanielezea kama mwenye chemistry na jinsi gani naweza nikamsaidia.
So ule ulimsaidia kwa njia gani? Juu mwanzo Esther, baba Esther alikujanga akasema vipi?
Mimi mambo ya Esther siongei leo. Sababu mimi nilimfanyia uamuzi jana aende kwake. Ameona yamekomaa, amefika kiwango cha kuoleka, basi nimemruhusu aoleke. Sababu vile najaribu kumweka hapa kwangu nabembeleza mtoto na yeye hawezi bembelezeka. Yeye amenifanyisha hasara ngapi? Ameangusha biashara. Ya pili, nimesomesha hiyo simulipishi. Sasa basi, ameona nimemsomesha, nimemfungulia biashara akaangusha, sasa ameenda kuniletea mjukuu. Yaani sasa anataka mimi niitwe babu saa hii. Si ndio? Miaka yangu ya kuitwa babu imefika wewe. Wewe ukiniangalia unaona? Eh?
Bado.
Sasa huyu mtoto kama sasa ameamua, basi aende kwake. Sitaki ati mtoto hapa nikipitana nikikutana na mtoto kwa korido, nikidhani ni mtoto wa jirani kumbe ananiita guka. Sasa wewe hii ni kazi gani? Huyu Esther na huyu mjomba wake Ni watu wawili wenye sitaki kuwaona. Mjomba wake hawezi chukua akauzie mtoto dawa ya kutoa mimba. Haya, yule kijana mwenye alikuwa amemuoa ndio huyo anatandika hiyo mimba makonde itoke, si ndio? Juzi wakati tumepeleka daktari hospitali, umeona huyo kijana? Sasa saa hii tena huyu nimesema aende kwake, wewe na mjomba wake mnanirudishia hapa. Sasa mnataka nifanye kazi gani?
Esther, kwaje?
Kapo.
Do you know chenye ulifanya jana ni kitu kibaya sana. Una regret chenye ulifanya?
Eh.
Eh?
Hawezi regret. Ata regret nini?
Una regret chenye ulifanya jana?
Eh, na
Ata regret nini? Na ile simu nilichukua jana haikuwa imeandikwa Sweetie. Sweetie alikuwa anatafuta nini hapo? Anasema hamtaki. Sweetie ni nani sasa? Si ni hiyo kijana ile?
Esther, hata ukitoa machozi, eh? Ujue uko na makosa. That's the thing. Umeelezea uncle yako hapa hivyo mkimeet na yeye umleta hapa. Wewe ndio umeniita kwanza mkaniita pamoja huko, mkaanza kunielezea kwamba unataka umfike kwa babako muweze kuongea naye. Uliniambia kitu kama hicho? Si ndio? Ya, ulikuwa umeelezea uncle yako what happened ndio mkakuja hapo.
nilikwambia.
Unaona Baba Esther amekasirika na yeye mwanzo mimba, wakati ulikuwa unataka kutoa mimba hakukupatia. Ulimpa mawaidha?
Mimi nilimuelezea mawaidha kiasi, lakini yeye ni kama alikuwa anasisitiza tu.
Alikuwa amefanya uamuzi, si ndio? Yeye anataka kuwa muuaji lakini kwa nyumba yangu. Mimi sitaki mauaji kwangu. Yeye kama ameamua kuua, aende auwe na bwanake mwenye walifanya naye mapenzi wakapata mtoto. Wewe usidhubutu kuniletea msichana hapa kwangu, sababu tabia yake na yako ni kama sasa zinalingana, na sitaki mnivute kwa kiwango chenu. Huyu na wewe hapa kwangu msikuje, tukutane nyumbani. Hapa ni Nairobi.
Lakini Baba Esther unafaa kuelewa. Unafaa kuelewa. Au mambo yalifanyika na ni wewe kama mzazi.
Nitaelewa nini?
Sasa kama utamfukuza ataenda wapi?
Kwa nyumbani aende kwake.
Ni wapi ataenda?
Kwake.
Wewe ukikumbuka zile zama zile vituko zenye umefanya ungefukuzwa ungeenda wapi?
Namtaka kwake, aende kwake.
Unakumbuka lakini?
Ningeenda Nairobi kusukuma mjengo bwana. Huyu sasa amekomaa, si amemaliza, si ako na kitambulisho. Amefika miaka ya kukaa kivyake. Wewe anza maisha yako. Lakini sababu unafanya vituko, wewe si mtoto tena. Endelea kufanya vituko lakini kwako. Kwangu.
Sasa dada unataka kunifukuza?
Nasema uende kwako, sikufukuzi, rudi tu kwako, kwa nyumba yako. Yule kijana, sweetie inamaanisha unapenda huyo mtu. Sasa sweetie hapa kwangu huwezi itia hapa mtu sweetie. Enda kwako na mjomba, tafadhali wachana na huyu msichana. Wachia huyu msichana maisha yake ang'ang'ane nayo. Sisi tukiendelea kumsukuma tukupembeleza, huyu atatupea aibu. Na atatupea aibu kwa boma mzima huyu. Huyu aende kwake. Simtaki hapa kwangu.
Alafu sasa Baba Esther unajua we ndugu yangu sasa unachukua vitu na kifua. Unafaa uelewe pia.
Tukipembeleza asikii. Tukinyamaza asikii. Tukimueleza achukui. Sasa tutafanya nini?
Sasa umesema mimi niachane na yeye.
Wachana na yeye.
Wewe ushaachana na yeye.
Mimi nimeachana na yeye sababu
Kwa kijana akienda ni mangumi, aende wapi?
akae huko, sababu alichoose.
Wapi huko?
For better for worse. Kwenda kwako.
Lakini elewa damu ni nzito.
Si hapa.
Sasa basi ukinikataa itabidi tu nikufe juu sasa nitaishi wapi?
Unaona sasa, unaona mtoto wako.
Ukikufa niko na shamba kubwa ya kuzika.
Esther, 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 hizo si jambo zuri unaongea.
Tutazika hii.
Unajua kama umekuja hapo kuomba msamaha, that's no thing unaanza kuongea sijui eti better ukufe. Eh?
Sasa kama kila mtu ananikataa nitaishi wapi?
Kila mtu anakukataa. Unajua Esther, wewe ndio ulikuwa na makosa jana. Babako ndio alikuwa na makosa? Eh? Wewe ndio ulikuwa na
Unajua ukiwa kwa relationship of course huwezi sahau mtu once tu hivi hivi, huwezi sahau tu.
Hii mateso yote bado unamfuatafuata.
Esther,
Sasa wewe ni kama wewe mapenzi yako ni ya nyanya bondeka ama sasa ni ya msichana kama wewe?
Sasa si ni namba tu kusave.
Esther, acha nikwambie, hatujakuja hapa kulia, tumekuja hapa kusolve. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Asikia Esther?
Asaidiki huyo.
Eh?
Kasipure.
Esther, acha nikuulize, ilimekaje hiyo ya namba ya Kelvin ikapatikana hapo? Mlikuwa mnaongea naye kutoka mbeleni ukiwa kwa kazini yako?
Mi si kuongea na yeye. Kelvin alinipigia na nikasave tu hiyo namba hivyo.
Na ukasefu sweetie. Unampenda, enda umpendee kwako. Si hapa kwangu.
Esther, unajua chenye Kelvin amepitisha through hadi sasa uko hapo. Unajua hata kwanza ukiwa hapo unafaa kushukuru Mungu. Eh? Unajua chenye umepitia? Eh?
Huyu hajijui.
Juzi umetoka hospitali. Umejua kwamba msichana aligongwa karibu mimba itoke na alikaenda chukuliwa hospitali.
Alikuja akanielezea, ndo alinielezea hicho kisa.
Alikuelezea jana. Aha. Umejaribu kumpatia an idea ama an advice, umwambie kwamba chenye unafanya si kitu kizuri.
Nishaongea na yeye sasa, ndo manake tumekuja hapa ni tuelezane, kwa sababu hii ni mambo ambayo yanafanyika kwa vijana.
Unaharibu saa.
Nimueleze babake mtoto atulie.
Kila mwezi, kila siku nikitoka kazini napea mtoto mawaidha. Nikiondoka amesahau, anaanza upya. Kile najaribu kuambia mjomba, wachana na huyu msichana. Pale amefikisha maisha yangu, hakuna kitu kinaweza rekebishwa hapa. Labda mamake. Mamake sasa imefika pahali huyu msichana aende aishi na mamake, mamake amfunze tabia ya mwanamke. Sababu sisi hatuwezi. Na hata wewe ukijaribu namna gani, hakuna kitu utaweza. Mtoto wangu ni mtoto wakati unaongea, ukitoka yeye ni mtu mwingine tofauti. Ile anakusikiza ukiwa hapo. Mawaidha ni kazi bure. Kwa hivyo ukiendelea kung'ang'ana na kazi bure kama hii, wacha. Esther ni hasara, hasara yenye nimepata kwa maisha, na sasa pahali nimefika, nimemwachia dunia. Aendelee na hiyo Kevin yake, wakati ataona ni mzuri kusikiza mawaidha ya mzazi, atakuja tutaongea. Lakini kwa saa hii, wewe ng'ang'ana kama umejipeana hapo.
So unajua cha umeelewa cha venye Baba Esther anaelewa.
Baba Esther nimeelewa, lakini bado sijamuelewa kwa sababu huyu ni mtoto wake. Sasa kama yeye ndo mzazi alafu mtoto amemshinda, yeye ndo mzazi mwenyewe.
Mtoto haja Baba Esther, mtoto amekushinda.
Si amenishinda, amekataa kusikiza mawaidha.
Sasa mbona unamfukuza?
Aende kwa yule kijana wake sweetie huyo wake.
Hiyo ndio inamaanisha amekushinda.
Hapana. Na simtaki hapa. Sasa either mambo ni mawili.
Hapana.
Kama ameona hataki kwenda kwa huyo kijana wake, huyo Kelvin, anaitwa Kelvin. Huyo aende nyumbani kwa mama. Aende mama amfunze tabia ya msichana. Vile msichana anaweza ishi.
Sikiza Baba Esther, kwenda kwa kijana yake si shida. Unaelewa? Lakini sasa akifika kule ni mangumi, unaelewa?
Nataka Jana nimepata kwa simu sweetie. Maana kwamba kuna ka chemistry fulani kako sawa pande yao. So basi mimi sitaki kuwa ati mimi nalazimisha msichana kuishi hapa na bado ako na mtu anapenda huko. Mimi nataka msichana wangu aende aishi penye anapenda. Si ati namfukuza. Hapa kwangu ni kama ako jela. Na sitaki kufunga yeye jela.
Na hilo
Nataka aende akae kwake, maisha yake mzuri. Hey, ama akiona huko hataki, basi enda uketi na mamako, uulize mamako nawezaje ishi. Sababu mimi mzee nikikuelezea unaona haka kamuta hakuna kitu kataniambia. Si ndio? Kwa hivyo endeleeni na hiyo.
So Esther, naona tumekuja hapa kusolve. Mbona nyinyi hamngekuja mapema? Sasa mnaona giza giza imeingia hapa. Giza imeingia. Why mbona mkaamua kuja sasa usiku?
Si unajua daddy pia anatoka job late.
Juu ya job. Baba Esther, kitu cha kwanza, Baba Esther, naona umekataa ukasema kwamba ungetaka utaki tuingie ndani ya nyumba.
Hata nyumba hapana. Huyu apite tu hapa kama jirani aende. Apite tu hapa kama jirani aende.
So guys mnaona like sasa kumekuwa we don't know on venye nini inaendelea.
Kwangu
Esther, sijui tufanye nini Esther, tukwambie nini? Baba Esther amekataa tusingie kwa nyumba, akasema kwamba tufanyie hapa nje. Mnaona giza kinaingia hapa hivi. Mnaona we have no light yenye iko sufficient, but we have to try hapa. Esther, babako ana feel vibaya, umemfanyia si kitu kizuri. Si kitu kizuri. Hebu jaribu kuomba babako msamaha.
Msamaha nini? Kila siku ni msamaha. Wachana na huyu msichana aende kwake. Wakati maisha itamshinda huko atakuja atulie. Lakini sababu anaona maisha ni rahisi, wacha ang'ang'ane, ajaribu, wacha aonje hiyo maisha. Si namna hiyo?
That last chance.
Chance hakuna. Ama we enda nyumbani. Mama huko nyumbani penye nilikuzaa huko naweza kubali ukae huko. Hapa Nairobi sitaki, unanipea aibu. Unanipea aibu. Sitaki aibu. Aibu imetosha.
Unajua pia wewe nakukosoa.
Aibu imetosha.
Nakukosoa mwanzo, huyu mtoto akikuja kwako, ungemuadvise vizuri. But the way you advise, that's not a good way ya kuadvise msichana wako. Si njia mzuri ya kuadvise. Unakubali kwamba ulikuwa na makosa?
mimi nakubali kuwa nilikuwa na makosa. Ndio maanake tumekuja hapa na yeye baada ya kuwa amekuja ile.
Ama ni juu like mko karibu kukaribiana rika, ndio maana ukaamua hivyo like, Hata ukiona maybe amefanya makosa, huwezi taka.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sasa wanataka kuniweka,
Juu nimeona hata ukijaribu kuambia Baba Esther anafanya vibaya.
nimechoka mimi. Wacha msichana akae hapo afanye.
Baba Esther, tupe dakika moja Baba Esther.
Apite hapa aende kwake. Hapa kwangu simtaki.
Baba Esther, dakika moja, dakika moja tu.
Wewe. Hapana. Endelee.
Dakika moja. Unajua huyu ni mtoto wako.
Fanya hivi. Huyu amependa. Na hapa kwangu tunamlazimisha kuishi. Alright? Sasa nataka huyu aende aishi penye anapenda.
Dad, sasa nitaenda kuishi aje huko na unajua?
Kwa Kevo, pastor. Unajua pastor Kelvin huko Huyo sababu hata mamake alisema anakutambua kama
Pastor Mwitu. Pastor, so
So hapa kwangu nitamsaidiaje? Mimi hapa siwezani, labda ule mamake aende achukue apeleke kwao huko kwao Kisii, si ndio? Waende akishazaa huko, ya akiona hawezi ishi hiyo maisha aache huko mtoto wao arudi. Aende aishi nyumba na mamake nyumbani. Lakini kwangu sitalelea mtu mtoto na ile madharau yule kijana alinionyesha. Yule kijana alinitosha. Sasa sitaki madharau zaidi hapo.
Mimi nakuhurumia wewe ndugu yangu. Sasa venye jina yako iko huko nje, alafu sasa mtoto wako anaonekana mara yuko hapa mara yuko hapa, itakuwaje? Na kuna hadi kule nje, unaelewa?
Naelewa hiyo.
Alafu mbona
Lakini sasa ikizidi sana, ikizidi unajiuzuru. Sasa huyu amezidi. Na nikiendelea kujifinyilia hapo, nitachukua kitu na nigonge huyu mtoto na iwe tena matendo mengine ya polisi. Imezidi. Sasa nimeona pahali badala ya kuendelea kusindilia nijiuzuru. Na saa hii nimenawa mkono.
Hukufanya kitu kizuri Esther. Si kitu kizuri. Unaona tumekaa hapa hadi giza limeingia juu yako.
Najua sikufanya vizuri juu tu ya kusave hiyo namba. So unajua mi nilisave tu namba but sikuwa naongea na Kelvin.
Eh?
Mimi sikuwa naongea na yeye. Labda tu dad ndo hataki kunielewa but mi sikuwa naongea na Kelvin. Dad, walai mbele ya Mungu mi sijaongea na Kelvin. Aki nisamee.
Hiyo ni yenu. Mama yako akikuja nitakuita, wewe enda tu kwanza.
wewe samea mtoto wako ndugu yangu. Sasa kama akulilie mpaka magoti hivi,
Esther, kuomba msamaha si kulia. Nasikia? Kuomba msamaha eh?
Huyu hii yake ni vitimbi.
Sasa nikifukuzwa naenda wapi?
Umejua vitimbi?
Eh.
Anakuomba msamaha akilia saa hii. Lakini kesho ukikuja tu hapa utakuta makosa. Na makosa ile atafanya
Atakuwa na makosa mengine.
Nisamee.
Eh.
ni Kevin. Hiyo pasta hiyo.
Unajua kitu kwanza Esther nakuona wewe ni mbaya, shanga ambazo ulikatazwa, mbona ukarudi kuzivaa?
Aisi nilitupa saa sina
Huyo kijana nilikuambia amekoroga na hizo vitu na bado unang'ang'ana naye.
Jana ukiwa hapa.
Zingine umeficha kwa bagi. Sasa
hakuna kwa bagi zingine.
Na simu babako alikukataza usikae na simu. Ni nini ulikuwa na?
Si ni Joshua ndo alikuwa amenipea hiyo simu.
Si wewe ungemkataza mwambie ni babako? Eh?
achana na huyu. Huyu hana maana huyu. Huyu
Dadi
Eh?
imekuwa hasara.
nisamee. Sasa nitaenda wapi?
Tutajua hiyo maneno. Mama yako akikuja nitakuita ukuje kumuona. We mjomba, fanya namna hii. Wewe kuna kitu unaweza ambia huyu msichana asikie?
wewe samea mtoto bwana. Ndugu yangu samea mtoto.
Kila siku tusamee.
Sasa atalia hivi mpaka lini?
Hatuwezi samee kila siku bwana. Ai, nimesamee mpaka nimetosha.
Dadi nisamee. Dadi nisamee, sasa nitaenda wapi?
Utaenda kwako. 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 Na hata sasa nimechoka. Nyinyi endeni. Siwataki hapa kwangu. Wewe na mjomba wako.
Dadi nisiende.
Ye. Ye. Wewe na mjomba wako tokeni muende.
Dadi mimi nabaki na wewe.
Kama hamtaki kwenda, mimi naenda. Ah, pitia hapa.
Dadi usiende.
Pitia, pitia hapa.
Dadi usiende.
Mzee haifai hivyo mzee.
Dadi usiniache.
Ndugu yangu haifai hivyo.
Huyu atoke. Tangulia.
Esther, hapa kulia si solution.
Tangulia. Tangulia. Nataka kuona ukiteremka ukienda kwako. Toka, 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 toka. Toka. Toka.
Dadi nisamee, dadi.
Nyinyi kama hamtaki kutoka, kama hamtaki kutoka mimi nimetoka. Sasa vile mmekuja mtarudi vile mlikuja. Sasa mimi hata mlango wangu mkipita, mpite mkipita. Msiingie. Sitaki mambo yetu.
Esther, babako amekasirika. Itakuwaje sasa?
Sasa itabidi turudi basi kule kwangu, alafu tumgoje mamake akija, tuone kama pia mzee anaweza msikiza mamake.
Unajua Esther amemkosea, ndio maana ukiona babake akifikia kiwango kama hichi, ni mwanzo ni juu amemkosea sana.
Ni sawa pia amemkosea, lakini inafaa aelewe kuwa huyu ni mtoto, unaelewa?
Ni mtoto lakini hataki kusikia. Mashanga like Esther hajielewi.
Ninyi mnafaa muelewe pia hizi mambo zinafanyika na si eti pia ni kupenda kwake.
Yeah. Hata mimi naelewa si kupenda kwake.
Si kupenda kwake.
So Esther, you need prayers.
Venye yeye amekuja akanieleza mimi najua Esther amekosa, lakini venye alinieleza ndo nimemchukua nimemleta hapa kwa babake kwa sababu nilimuelewa.
Hiyo ndio kitu iko.
Unaona? Lakini kama babake amekasirika na ni ndugu yangu mimi na namuelewa, inabidi tungoje mamake akija alafu tuone kama mambo yataendaje. Lakini pia mimi Naona Esther alikosa. Na pia mimi nilikuwa nimekuja pia nimwombe msamaha, maana mwelekeo wenye nilikuwa namuongoza Esther pia nayo ilikuwa si nzuri.
Mambo ni magumu sana. Mambo ni magumu. So, wacha tuone vile itakuwa. Nitajaribu kuongelesha baba Esther. Esther, tunaweza tukakuombea? Eh?
Mm.
Eh? Sasa ukilia Esther mimi sikusikii. Tunaweza tukakuombea?
Mm.
Eh?
Ndio.
Unajua wewe peke yako umeniambia like vitu mingi ukifanya unajipata umefanya bila kujua, si ndio?